Simba huwezi kuiona bure. Thamani ya Simba ni kubwa sana na mashabiki wa Simba wanajitambua sana. Huwezi kuwawekea mechi bure. Kwanza hawatakuja ukiwatajia bure, wanaona kama umewatusi hivi matusi mabaya kweli kweli. Kwa hiyo wanasimba wameshazoea kuichangia timu yao, wanasimba wanataka kulipa viingilio vya timu yao, wanasimba wanataka kuwajibika. Kwa hiyo huwezi kuwawekea wanasimba bure. Kuwawekea watu bure maana yake ni kwamba thamani ya timu yenu ni ndogo. Uwezo wa kuwashawishi watu waingie kwenye mechi ni mdogo. Mmeshakata tamaa, hamjiwezi. Ndio sababu ya kufanya bidhaa kuwa bure, hasa kwenye michuano mikubwa kama hii. Kwa Simba Sports Club, hata kama tungekuwa tumeshafungwa mechi ya kwanza mabao 3 kule Eswatini, bado mechi ya hapa ingekuwa na kiingilio na mashabiki wa Simba wangeingia. Mwaka jana tulifungwa na Al Masry kwenye robo finali mabao 2-0. Na bado mechi ya marudiano hapa kwa Mkapa ikawa na kiingilio na wana Simba wakaingia kwa wingi tu. Mechi ya finali tulifungwa bao 2-0 na RS Berkane kule nyumbani kwao. Mechi ya marudiano hapa Amani ikawa kuna kiingilio, watu wakaingia uwanjani. Kwa hiyo kupoteza mechi ya kwanza haiwapi nyinyi sababu ya kufanya mechi kuwa bure. Huko ni kushindwa watu kuwajibika, ni kushindwa kuiuza brandi yenu na brandi kuwa dhaifu na kuwa na mashabiki ambao hawana moyo wa kweli wa kuipambania timu yao, ndio unaweza ukawekea bure. Lakini kwa Simba Sports Club tumeshajitanabaisha ni timu ya namna gani, mashabiki wa namna gani, na wako tayari kulipa kiingilio cha aina yoyote ile kwa ajili ya kwenda kuisupport Simba yao. Simba viingilio tumeshatangaza 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, 150,000 kwa 250,000. Lipa kiingilio chako, njoo uione Simba Sports Club. Usipende bure, utauponza.
Uta vya bure bure vinaponza, lakini semaji wanapokuwa na eh?
Utauponza. Vinaponza baba. Kwanza ni hatari, ni hatari. Na sijui kwa nini wamerudia tena. Mwaka juzi kama sikosei, msimu uliopita walifanya bure, kuna watu walikufa, mageti yalivunjika, kuna watu walipoteza viungo. Sijui kwa nini wamerudia tena. Sijui kwa nini wamerudia tena na napata mashaka. Kwa hiyo unategemea labda sijui, lakini unategemea kuona vurugu zaidi, kwa sababu bure haijawahi kuwa na maana. Bure maana yake unaingiza umo umo, yani unajua naelewa haina mchujo, yani mwehu umo umo, mzima umo umo, mwenye akili timamu umo umo, yani unaelewa maana bure haichagui.
Haichagui hiyo. Kama changanyikeni
Sasa mechi ya mpira, hadhi ya ligi ya mabingwa Afrika haiwezi kuwa bure.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanapaswa kuchukua kalamu na karatasi wajifunze kwa Simba mnyama.
Hawawezi kujifunza. Wewe kujifunza si ni akili? Sasa mtu unajifunzaje?
Akili hawana.
kwa hawana.
Kujifunza ni ngumu.
Wote wale hawana akili.
Kujifunza ni ngumu. Kujifunza ni majaliwa. Huwezi kujifunza. Wangeshajifunza huu mwaka wa 7 sijui wa 8 sisi tunafanya mambo, lakini hawajifunzi. Hawezi kujifunza, ndio hivyo hivyo tu.
Nyinyi mnawezaje sasa?
Sisi tuna mashabiki wa maana kaka. Unafikiri sisi tunaoya oya? Sisi tuna mashabiki waelewa. Unafikiri shabiki wa Simba unaweza kumpeleka Malawi na Costa kama aenda Rombo kuzika? Shabiki wa Simba.
Amwendi hivyo. Na tuliona waliitika kule Afrika Kusini kule Eswatini.
Ukimwambia shabiki wa Simba ninakwenda nje nchi, anakwambia leta gari ya nani hapo? Gari ya Simba Sports ndio tunapanda sisi. Kila mtu ana kasti yake anaweka mguu juu namna hii. Tunakwenda na Costa Malawi.
Wanalia, wanalalamika huko.
Miguuni inauma. Washarudi kwanza.
Bora ingeuma ingevimba.